Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Amemfundisha Messi akiwa mtoto. Unaona, kocha ambaye akamfundisha Lionel Messi akiwa mtoto ndio yuko sasa hivi kwetu, ambaye ina maana sasa fikiria kama Messi alifundishwa na yule mtu. Sasa je, hao kina Nkane au ndio wanakuja kuwa kina Ronaldo baadaye? Wanakuja kuwa kina Messi wa baadaye. Ukija kuangalia kina Mzize wale wakija baadaye kubadilika, si ndio kina wanakuwa wana uwezo kama kina Bruno Fernandes, wanakuja kuwa, yani tuseme wanakuja kuwa wachezaji wakubwa zaidi, hasa wale damu chipukizi ambazo wapo pale. Tukichukulia kuna huyu mtoto wa Morogoro juzi tumemchukua huyo. Nadhani wenyewe mnamjua. Ndugu zetu walikuwa wanamlilia sana, lakini kafikiria kaona asiende kwa Makolo mimi. Namfuata aliko Kibwana Shomari, namfuata aliko Dickson Job, nafuata timu ya wananchi. Amekuja pale. Nadhani wenyewe mmemuona Dickson Nixon Kibabage yuko pale amerudi. Ukija kuangalia amekuja nyumbani. Sisi tunampokea kwa mikono miwili, tumefurahi kuja kujumuika nasi, naamini atakwenda mbali zaidi ya pale alipokuwa amefikia. Kitendo cha kuingia Yanga, mimi namuona kabisa akiwa anaenda kuanza kikosi cha kwanza pale Manchester United pale Uingereza, kutokana na jinsi ninavyomfahamu ile dogo nilivyomfuatilia akiwa timu mbalimbali. Sasa amekuja timu ya wananchi, naamini yeye na Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari kutoka Tanzania, mimi naamini hao watu wanaenda moja kwa moja kwenda kucheza ligi ya Uingereza pale moja kwa moja. Naamini Manchester wanapata namba, Manchester au Chelsea, hata Arsenal timu mbovu duniani kuliko timu yoyote duniani ambayo ilianzishwa 1886 mpaka sasa hivi haina hata kombe la UEFA. Naamini hata pale pia wanaweza kwenda kupata namba, na ni washauri viongozi wa Arsenal wakiwachukua watu kama hao watafanikiwa kuchukua kombe la UEFA, kwa sababu tangia wanaanzishwa, tangia timu yao inaanzishwa 1886 hajawahi kuchukua Arsenal kombe la UEFA. Sasa wakiwachukua wachezaji wa Kitanzania kama kina Kibwana, kama kina Kibabage, kama kina Dickson Job, kama kina Msuva, mimi naamini itawasaidia kwenda kuchukua kombe la UEFA kwa mara ya kwanza. Ndugu zangu wa Arsenal, naomba huu ujumbe mufikishe. Mimi sio shabiki wa Arsenal. Msije mkasema mimi na support ili Arsenal achukue kombe kwa kuwa mimi nashangilia Arsenal. Mimi sijawahi kushangilia Arsenal wala kuota kushangilia Arsenal. Mimi shabiki wa Manchester United, mabingwa wa kihistoria pale Uingereza kama ilivyokuwa Young Africa, Yanga Sports Club from Tanzania.
Sasa lakini katika nafasi ambazo Yanga wamesajili tayari zina watu pale. Tukiona nafasi ya beki wa kati, tumeona kwenye viungo Jonas Mkude anaenda pale kugombania namba, kuna viungo wengine, nafasi ambazo unahisi labda zilikuwa zina uhitaji wa wachezaji kuongezwa.
Nianze na nafasi ya hao wachezaji wengine. Unajua Yanga tuliangalia kwamba tupate wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kupokezana katika ile nafasi ya uchezaji. Kwa mfano unaamua mechi hii acheze huyu na huyu, mechi hii acheze huyu na huyu. Tumefanikiwa. Na tukirudi kwenye nafasi na hao waliosajiliwa, mimi naamini watakuwa na kazi ya ziada kugombania namba, kwa sababu wachezaji ambao wamewakuta pia wana uwezo mkubwa kama hao waliosajiliwa. Kwa hiyo kutakuwa na mvutano mkubwa sana wa namba. Kwa hiyo atakayefanikiwa kupata maelekezo ya mwalimu ndiye atakayefanikiwa kupata namba katika kikosi cha kwanza. Labda mwalimu tu aamue tu kwamba mechi hii nimtumie huyu na mechi hii nimtumie huyu, na mfumo upi na upi anataka kutumia na mfumo upi ambaye hataki kutumia. Kwa hiyo ndio jinsi mimi ninavyoona kwenye swala la namba litakuja hivyo.
Sawa sawa. Tuje moja kwa moja kwa Fiston Kalala Mayele ambaye sasa hivi kumekuwa na tetesi nyingi sana kuhusu kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans ambapo amekipa mafanikio tangu pia ameingia. Lakini mpaka sasa kuna sintofahamu yoyote. Wewe unavyoona kwa Fiston Kalala Mayele, anasalia kwenye kikosi cha Yanga au anaondoka pale?
Mayele kama anaondoka, labda atakuwa anaondoka Avic Town kuelekea Jangwani, na atakuwa anatoka Jangwani kurudi Avic Town. Na kwa sababu kuna kuondoka kwa aina nyingi, anaweza akawa anaondoka wakati huo mnyinyi mnasema Mayele anaondoka, watu wamemuona akiondoka kule Avic Town anaelekea uwanja wa Taifa, au anaelekea Jangwani pale, au anaelekea kule GSM Mall, au anaelekea Wazo Hili kule Tegeta wanakokaa wasomi ambako naishi mimi mwenyewe Daudi Yanga. Labda inawezekana, au inawezekana Mayele wakati mnasema anaondoka anaenda kule kwa wasiosoma kule Mbagala. Kwa hiyo sema kwamba anaondoka, inategemea anaondoka kuelekea wapi.
Ofa nono zote zinazokuja zile, unadhani Mayele atabaki pale?
Fungu ambalo Yanga wanamlipa na fungu ambalo wamelitenga Yanga na kiasi ambacho wamempa Yanga, mimi naamini hakuna mchezaji ambaye anaweza kukubali kuondoka Yanga, kwa sababu hata Ronaldo mwenyewe, Cristiano Ronaldo, anatamani kuja kucheza Tanzania kupitia klabu ya Yanga African Sports Club. Na hata nikiangalia hata Haaland sasa hivi pia anatamani kuja kucheza hapa Tanzania, na mimi nawakaribisha hata kina Neymar, mimi nawakaribisha sana, kwa sababu kitendo cha Yanga kumpata mtu kama GSM analipa pesa nyingi, analipa mishahara mingi, anatoa hela mingi ambayo ya kwenye swala zima la usajili. Hakuna janja janja ya 10%, na ni bosi ambaye haongeongei, ni bosi ambaye hana chupuli chupuli, bosi ambaye hasusi, bosi ambaye hana mambo mengi. Yeye hata Twitter hayupo, hata Insta hayupo. Yani hazungumzi zungumzi sana huko. Yeye ni pesa tu, vitendo. Sasa kupo na mtu kama yule, kwa kweli tunajivunia Yanga kupata mtu kama yule, na ana uwezo wa kumweka mchezaji yote pale. Ndio maana tukawa na jeuri kama wananchi wana Yanga kwamba Mayele hawezi akatoka. Ina maana ile akina Yanga Makaga, akina nani wale wajumbe kamati ya utendaji na rais wa klabu asiwepo na dhamini wote wasiwepo, yeyote hapo ndo kama watu bado wapo kubaki sana Tanzania, na natamani siku moja serikali yetu ya Tanzania iruhusu Mayele achukue uraia wa Tanzania ili atusaidie kwenye timu ya taifa, acheze kama namba 9 pale timu ya taifa, ijapo amechezea kule Kongo katika timu ya kwao ya Kongo, lakini yani ingependeza tungebadilisha kile kisheria cha kuwa ya tuseme uraia wa nchi mbili ili aweze kucheza ya taifa.
Sawa sawa.
Ndio.
Mpaka sasa kwamba Al-Qadsiah na wale Pyramids tayari washaweka mkwanja. Unadhani Yanga wanaweza kaka shilingi ngapi kwa ajili ya kumbakisha Mayele pale?
Pyramids ni wadogo sana kulinganisha na Yanga. Yanga sasa hivi watu tulinganishe, sisi Yanga sasa tunagombania mchezaji na timu kama Manchester United, tunagombania wachezaji na timu kama Inter Milan, AC Milan, Real Madrid, Atletico Madrid, Chelsea, timu kama sio Arsenal hatuwezi kugombania nao wachezaji kwa sababu hela hawana. Kila siku wanasajili tuseme hela zao za timu ambayo wengine wanaweza kushindana na sisi kidogo, labda Bayern Munich, timu ambazo wanaweza tukashindana na mchezaji kweli wenyewe wanaweza katuzidi au si pia tunaweza tukawazidi, lakini kwa timu wadogo sana hao, kwa sababu hawezi kushindana na sisi, na sisi tunafanikiwa. Tulijaribu kwa tukafanikiwa, walijaribu pia kipindi fulani kwa Bigirimana tukafanikiwa sisi, walijaribu pia kwa Kennedy Musonda tukajaribu sisi, wachezaji karibia kwa Afrika, timu ambayo inaweza kushindana na Yanga kugombania mchezaji na Yanga tukamkosa, lazima Yanga tufanikiwe.
Sawa sawa, tuzungumzie sasa namba 6 ambaye anazungumziwa sana. Tunamuona Ali Shaban Kamwe akiwa na mnadi sana, lakini pia tetesi zinahusisha kwamba Mwamba Lusaka anaingia kwenye kikosi cha Young Africans mpaka sasa. Kuna hiyo pia sintofahamu. Wewe hilo unalipokeaje? Na wewe namba 6 ni nani?
Itakuwa kwenye togwa nzi kashatumbukia kumbe tena. Kwa hiyo ila kikubwa watu wakae wakijua siku atapotambulishwa hapa. Itakuja kubwa sana kwa wananchi ambao ni mashabiki wa Yanga, mimi naamini, lakini bara la Afrika jezi namba 6. Huyo jezi namba 6 ni hatari babu.
Sio Chama.
Huyo unajua Chama, unaweza kumsema Chama lakini Chama sio namba 6. Yaani Chama sio jezi yake namba 6. Huyo mchezaji yupo, nyinyi wenyewe mtakuja kumuona. Ambaye ni mchezaji ambaye tusema na uwezo mkubwa sana, uwezo mkubwa kweli kweli. Kila kitu kimekwisha, kitu ambacho bado sasa hivi mpaka sasa hivi ni mvutano wa namba. Kwa sababu Yanga tunataka avae jezi namba 6, yeye anataka avae jezi namba 17 ambayo alikuwa anaivaa kule anakocheza kule ndani ya Afrika kule kule aliko kule. Lakini na sisi jezi namba 17 kwetu tuna mtu ambaye amecheza mpaka Ufaransa kacheza, ambaye namzungumzia Faridi Musa, ambaye amezaminiwa na wakala mkubwa mwenye akili nyingi Tanzania ambaye Oscar. Sasa tukija kuangalia hatuwezi kumpola jezi Faridi Musa Tukampa yule, tunataka yule kwa sababu ni jiwe apewe jezi aliyokuwa anavaa Mzanzibari, jezi nambari 6. Sasa hapo ndo mvutano, yeye anang'ang'ania anataka jezi namba 17 ile ile, sisi tunataka vaa jezi namba 6. Hicho ndo kipengele ambacho kilichobaki.
Bora kama Mwamba Lusaka Daudi unamsema.
Sasa hiyo kodi ya kujua ni mchezaji gani, naamini watatujibu hapo kwenye comment kupitia J&R Mtita kwamba ni mchezaji gani. Wanaweza kabahatisha, na atakayefanikiwa kubahatisha baada ya kumtambulisha mchezaji, mimi nitatoa pesa, nitampa hata kiasi cha shilingi hata 50,000 nitatoa. Atakayeweka hapa komenti ya kutabiri huyo mchezaji ambaye atavaa jezi namba 6, akiweka jina na komenti yetu tunatoa mwisho siku tatu. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 16 leo.
10 tuseme 16, tunaweka tarehe 16, 17, 18, mwisho tarehe 20. Ambaye atakomenti mbele ya tarehe 20 atakuwa hajapatia. Atakaye comment kuanzia leo mwisho tarehe 20, atakayempatia huyo mchezaji, mimi kama Daudi Yanga nitatoa kiasi cha shilingi 50,000 nitamkabidhi mbele ya mic hii ya J&R Mtita. Ukicomment pale, sisi tutaangalia tu umecomment tarehe ngapi, saa ngapi na lini. Kwa sababu usio ka comment wakati mchezaji ashatambulishwa. Kwa hiyo ukipatia jina sasa hivi tutakuwekea, tutakuambia pale huyo mchezaji anaitwa nani, anatokea nchi gani. Ila jezi namba 6 mgongoni huko aliko sasa hivi anavaa jezi namba 17.
Tunasikia.
Fuatilieni tu ligi ya Afrika, wachezaji maarufu zaidi Afrika, mtakuja kujua mchezaji gani ambaye kula anavaa jezi namba 17. Yanga tunataka avae jezi namba 6 na mchezaji tishio.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?